Siku chache tu baada ya gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya kuwataka wenyeji kuwazika wenzao kwa haraka na kuondoa miili kwenye vyumba vya kuhifadhi maiti. Sasa gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago ameashiria kwamba wembe ndio huo huo.
As a region, we have agreed that all mortuaries will be closed.
Mandago amevitaka vyumba hivyo badala yake kufungwa ili kutoa taratibu za yanayofaa kufanywa katika kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona.
Sio kwa kupenda kwetu, sio hatua ambayo tunachukulia kwa kufurahia, ni hatua tunachukua kwa machungu sana, lakini hatuna la ziada.
Mshirikishi wa kimaeneo eneo la Rift Valley George Natembeya, hata hivyo, amesisitiza kwamba maeneo ya halaiki kama shule pamoja na baadhi ya afisi za serikali yatasalia yamefungwa hadi pale agizo la serikali litakapobatilishwa. Aidha, amedokeza kuwa serikali za kaunti zitawatuma wahudumu wa kiafya katika vituo vya magari kuhakikisha mipangilio ya kiafya inafuatiliwa kwa makini. Katika kaunti ya Migori, serikali imedokeza kuwa vyumba vya kuhifadhi maiti vitafungwa kwani familia za marehemu zina siku 4 pekee za kuondoa miili. Waziri wa afya kaunti hiyo Iska Oluoch anasema ni njia moja ya kukabiliana na maambukizi zaidi ya virusi vya COVID-19. Hayo yakijiri, kuna hofu ya uhaba wa dawa katika kaunti ya Kilifi kufuatia janga la korona ambalo limeliremba taifa.
Kwa ukicall suppliers, dawa haziko, most of drugs zimeanza kwenda out of stock.
Tayari naibu gavana wa Kilifi Gideon Saburi amesemekana kujitenga baada ya kurejea kutoka Ujerumani, huku akiwa anafanyiwa uchunguzi wa kimatibabu kuhusiana na uwezekano wa kuwa na virusi vya korona. Caleb Ratemo, K24, saa 1.